Zilianza kama fununu tu kwamba Anjella anataka kuondoka Konde Gang na nini, lakini baadaye tukaona mara ameonekana Basata kule. Baadaye Harmonize mwenyewe akaja akamwaga bwana, akasema bwana, nashukuru tumefanya kazi pamoja na nini, tumekupa nafasi tuliyoweza kukupa, lakini ndio hivyo muda hauruhusu tena, na wakawa wameachana hivyo kwamba huyu wa kuitwa Anjella anaondoka zake Konde Gang. Lakini sasa baada ya hapo kukawa kuna maneno yanaendelea mtandaoni kwamba Anjella bwana, akaunti zake zote za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram yenye followers wengi kweli kweli imeshikiliwa na hao wa kuitwa Konde Gang ama Konde Music Worldwide, lebo hiyo ya kwake Harmonize, of course ikiwa na wafuasi takriban 765,000. Kwa hiyo wengi wakawa wanasubiri kuona itakuwaje sasa mwisho wa siku kama Harmonize anataka kuchukua akaunti za bibi huyu eti tu kwa sababu ameachana naye pale Konde Gang. So Anjella akawa anaonekana Basata kupeleka malalamiko yake hapo kwenye hilo baraza la sanaa la taifa ili basi aweze kuachiwa akaunti zake, na kwa kuna maneno mengi sana kwamba mara Anjella alikuwa mjamzito na nini, yaani kila mtu aliongea ya kwake. Lakini sasa hii leo inaonekana Anjella amemalizana na huyu Harmonize, na Harmonize bwana ameamua kumpa ruksa kuendelea kutumia akaunti ambazo zilitengenezwa na kukua kwa ukubwa na haraka kupitia pale kwenye lebo ya muziki ya Konde Music Worldwide. Tunafahamu kabisa Anjella amedumu hapo kwenye lebo hiyo kwa mwaka mmoja na miezi kadhaa kabla ya kuondoka hivi karibuni. Mbali na Anjella kuna wasanii wengine wengi ambao wameshaondoka hapo akiwemo Country Wizzy, lakini pia Chidi pamoja na Kili, na sasa hivi pale amesalia Harmonize mwenyewe CEO pamoja na msanii wake ambaye ndiye wa kwanza kusainiwa pale ambaye anaitwa Ibra. Kwa hiyo wapo wawili na ndo hivyo maisha mengine yanaendelea. Sasa mimi sina mengi ya kusema, kikubwa ni kuambie tu ambacho amekisema huyu wa kuitwa Anjella. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa heri Konde Gang na asante. Of course watu mbalimbali wamekuja pale kumwaga. Huyu anasema you did it na karibu tu Mwijaku Empire. Huyu ni Mwijaku. Sasa Mwijaku alikuwa anazungumza maneno mengi sana kwamba mke wake na yeye wataka kushirikiana kumsimamia. Sasa sijui ni kweli ama mbwembwe tu. Lakini pia kuna huyu anasema nenda ukatengeneze njia yako mwenyewe. Mwingine anasema malkia wetu, safi kabisa. Mwingine anasema da, kwani ni kweli umeondoka? Anaweka emoji za kulia. Haya bwana, anyway, comment hapo tuambie kitu gani zaidi unakipenda kupitia Anjella. Unaona anakwenda mbali zaidi ama endelee kupambana kusugua benchi? Anyway, tutaona zaidi na zaidi. Kwa sasa mpaka wakati mwingine, bye bye. Sasa kisasa zaidi.